Kwa jina naitwa Jacqueline Mwibule, ni staff wa CRDB Kinondoni branch. Leo tangia juzi nilipata tatizo la kushindwa kupumua. Nilikuwa natumia dawa tofauti tofauti za hospitali, nimechoma sindano za kuweza kunisaidia kuweza kupumua. Jana usiku saa 4 hivi mpaka saa 6 nilienda Aga Khan. Nafika Aga Khan wakaniambia kwa, nikawaelezea ninachoumwa, wakaniambia kwamba natakiwa nichangie mimi ni deposit milioni 6 kwanza, milioni 6 nikawa niko tayari kabisa kuitoa, lakini nikabidi nimwambie kwanza bosi wangu kwamba hali iliyofikia ni hiyo, kwa sababu mimi nilikuwa nimeshakata tamaa baada ya wao kuniambia mapafu nilikuwa ameshaanza kuathirika, sababu alinipiga x-ray.
Hapa ni sehemu yangu. Sehemu yangu ni hapa.
Kwa hiyo bosi wangu akaniambia, akanielekeza huku SIDO, akaniambia kimbia uende. Nilikuwa na drive mwenyewe kwa shida, nimejitahidi, nikaenda nyumbani, nikataka kupuuzia, lakini nikaja sababu mwenyewe nilikuwa nimeshajikatia tamaa. Nimefika hapa kwa kweli tamaa ya kufa kabisa.
Tamaa ya kufa au tamaa ya...
Nilikuwa najua nitakufa kwa sababu kupumua nilikuwa siwezi. Mashahidi ni walionipokea hapa asubuhi, wao wenyewe walikuwa wanaogopa. Nimeingia asubuhi kama mara tatu hivi kwenye hiyo sauna ya Bupiji. Nilikuwa siwezi kulala mwenyewe, nikarudi mchana nyumbani, nimeweza kujimwagia maji nikalala nikapata usingizi. Na sasa hivi nimerudi tena na familia yangu, ninapumua bila kuchoka, napumua vizuri kabisa. Kwa kweli natamani kumshukuru Mungu na ninatamani nitoe sadaka kwa ajili ya hili.
Unasemaje juu ya wengine ambao hawajafika na wanaopata shida ya kupigwa hela ya.
Jamani, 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 Bupiji, Bupiji. Mimi milioni 6 kwangu ilikuwa wala hata sio shida. Lakini na uhakika mpaka sasa hivi nisingekuwepo.
Umetumia chupa ngapi mpaka sasa hivi?
Nimetumia chupa tatu kwa sababu niko na familia.